Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Video leo itahusu maumivu ya kichwa kwenye utosi, sababu zipi ambazo huchangia na vitu vipi ambavyo unaweza kuvifanya. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Maumivu kwenye utosi wa kichwa mara nyingi huashiria vitu viwili. Kitu cha kwanza tunaita tension headache, ambapo kuna misuli hapa nyuma kwenye kichwa tunaita suboccipital muscles ambayo mara nyingine inakuwa tense na hivyo mara nyingi kusababishia maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa kwenye utosi vile vile huweza kuashiria mtu anaweza kuwa yuko na magonjwa kama vile pressure, na mara nyingi kwenye pressure utahisi kama damu, utahisi ule mzunguko wa damu kwenye kichwa. Vile vile maumivu ya kichwa kwenye utosi yanaweza kuashiria mtu labda ameweza kutumia madawa kwa wingi. Kwa mfano kama unameza madawa ya kupunguza maumivu kama vile Panadol, ukimeza tembe nyingi unaweza anza kupatwa na maumivu kwenye kichwa. Na vile vile maumivu kwenye kichwa haswa kama kwa mwanamke yaweza kuashiria cycle yake, homoni ziko tofauti tofauti katika viwango, na mara nyingine unaishia kupata maumivu ya kichwa. Na cha kwanza ni kufanya kazi nyingi sana bila mapumziko. Kwa hivyo mara nyingi ubongo wako unahitaji kupumzika. Unapolala usiku, wakati huo unakuwa unapumzika, lakini ukipata kuwa unafanya kazi hadi usiku kucha, labda unatafuna miraa na kadhalika, alafu unakosa kulala, unaweza kupatwa na maumivu ya kichwa. Cha pili ambacho kinaweza kusababisha maumivu ya kichwa ni msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo husababisha homoni fulani fulani katika mwili wako, adrenaline na kadhalika kuongezeka, ambazo mara nyingi zinaweza sababisha mishipa iweze, damu iweze kwenda kwa kasi zaidi, na hivyo kusababishia presha yako ya damu kupanda, na hivyo maumivu ya kichwa ukaweza kuyapata. Cha tatu ambacho kinaweza kusababisha maumivu ya kichwa ni infections. Kwa hivyo kuna infections kama vile tuberculosis, kuna infections kama schistosomiasis, kuna infections kama vile meningitis ambazo zinaweza kusababishia maumivu ya kichwa. Na kuhusiana na maumivu ya kichwa, mara nyingi utapata pia matatizo ya mgongo, na pia kuna magonjwa kama vile malaria na kadhalika ambayo yanaweza kusababishia maumivu ya kichwa kwenye utosi. Kwa hivyo ikiwa utakuwa na dalili zingine tofauti, vile vile ni vizuri kutembelea hospitali. Kitu cha nne ambacho kinaweza kusababishia maumivu ya kichwa, na hiki ni kawaida sana, ni ukilala vibaya. Kwa hivyo hapa nyuma kwenye kichwa chako kuna misuli karibu 8 types of muscles zinapatikana hapa, actually 4, na kuna misuli fulani tunaita suboccipital muscles ambayo inapatikana hapa nyuma, na ile misuli inasaidia katika kugeuza kichwa chako. Kwa hivyo ukilala vibaya ama ukiwa umefanya kazi nyingi ya kuinua vitu, wakati mwingine unaweza pata ile misuli inakuwa tense, na hivyo basi kusababishia maumivu ya kichwa ambayo unahisi kama kichwa kimekazwa sana. Vile vile kitu kingine ambacho ama ni cha tano nadhani ambacho kinaweza kusababishia maumivu ya kichwa ni hedhi za mwanamke. Na ikiwa wewe ni mwanamke, unapofika katikati ya mwezi wako, mara nyingine unaweza anza kuhisi maumivu ya kichwa, na kuna wengine siku chache kabla wapate hedhi zao wanaweza anza kuhisi maumivu ya kichwa hasa kwenye utosi, na hiyo kutokana na kushuka kwa viwango vya homoni inayoitwa estrogen ambayo mara nyingine husababisha maumivu ya kichwa kwa baadhi ya wanawake. Kitu cha sita ambacho pia kinaweza kusababisha maumivu ya kichwa kwa baadhi ya watu kwenye utosi haswa ni kama wewe ni mraibu wa chai ama kahawa, vitu vyovyote ambavyo viko na caffeine. Kwa hivyo inawezekana labda wewe ni mraibu wa sigara, chai na kadhalika, utapata kuwa siku ambayo unakosa kutumia hivyo vitu utapata kuwa una maumivu ya kichwa. Na kuhusiana na hili, ikiwa ndo labda ulikuwa unatumia vitu kama sigara na umeanza kupunguza, mara nyingi itahitaji subra nyingi sana, kwa kuwa okay, maumivu ya kichwa yatakuwepo, lakini kadri siku zinavyosonga yale maumivu yataanza kupungua, kwa sababu mwili wako ulikuwa umekuwa addicted sana na matumizi ya vitu vile. Kitu cha saba ambacho pia chaweza kusababisha maumivu ya kichwa kwa wanaume na wanawake ni kuketi njaa. Kwa hivyo kama umeketi njaa muda mrefu, ghafla ukala chakula, unaweza anza kuhisi maumivu ya kichwa, na hii hutokana na kuwa kuongezeka kwa sukari katika damu yako. Mara nyingine kwa baadhi ya watu huwa kunasababisha maumivu ya kichwa haswa kwenye utosi.
Ikiwa uko na maumivu ya aina hii ya kichwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya, na cha kwanza ni kujaribu kunywa maji kwa wingi, stay hydrated, kwa Kiingereza tunasema hydrated. Kitu cha pili, unaweza kutafuta dawa za kupunguza maumivu ya kichwa. Vile vile dawa hizo huweza kusaidia, lakini ikiwa utameza dawa za kupunguza maumivu na upate kuwa tatizo hilo linazidi zaidi, ni vizuri utembelee hospitali. Kitu cha tatu, ikiwa unahisi dalili zingine ambazo zinaambatana na kichwa hicho, tuseme unatapika, joto la mwili limepanda, ni vizuri kuwa utembelee hospitali kwa kuwa inaweza ashiria kuwa labda uko na ugonjwa kama vile malaria na kadhalika. Vile vile kupata tu usingizi, kama let's say unafanya kazi nyingi ambazo hazikuruhusu kulala usiku, ni vizuri utafute nafasi ukapumzike na upate enough sleep. Ile enough sleep itakusaidia mara nyingi sana. Kwa watu wengine huwa kichwa kinaacha kuuma kutokana na kule kupumzika katika usingizi. Vile vile ikiwa wewe ni mraibu wa kutumia madawa na nini, itachukua muda kidogo, lakini kadri siku zitakavyosonga utakuwa sawa zaidi. Shukran sana kwa kutazama video hii iliyoandaliwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Ikiwa uko na maswali yoyote kuhusiana na hali yako au mada zozote, ziweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuzipitia na nitaweza kupatia majibu sahihi. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.